Yes, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Mchana huu hapa leo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Karibu nikuletea matangazo haya hapa ya mchana. Mchana huu hapa leo tumekuandalia mengi. Utasikia jeshi la Mali limeua kamanda mmoja wa AS. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Nchi ya Ujerumani imesema imeunga mkono upelekaji wa misaada kule Gaza. Pia Hamas wanasema kwamba pamoja na Fatah wamefanya mazungumzo ya kulenga kufikia maridhiano. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tunaambiwa kwamba wawakilishi wa Hamas pia wameondoka katika nchi ya Cairo katika upatanishi huo. Kwa hayo mafupi, ambatana na mimi moja kwa moja huwezi kujua ambacho nimekuandalia mchana huu hapa wa leo. Tuanzie nchini Marekani. Tunaambia Marekani imesema vitengo vya jeshi la Israeli vilikiuka haki za kibinadamu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imevitambua vitengo vitano vya jeshi la Israeli vinavyohusika na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika matukio ya mtu binafsi, lakini inasema wataendelea kuungwa mkono na jeshi la Marekani. Matukio yote yaliyohusika yalitokea nje ya Gaza kabla ya vita vya sasa. Israeli inachukua hatua ya kurekebisha katika vitengo vinne, ikitoa taarifa za ziada juu ya kitengo chingine cha tano, idara hiyo imesema. Hii ina maana kwamba vitengo vyote bado vitastahiki usaidizi wa kijeshi wa Marekani. Washington ndiye mfadhili mkuu wa kijeshi katika jeshi la Israeli, ikiipatia silaha pamoja na mifumo ya ulinzi yenye thamani ya shilingi bilioni 3.8 US dollar kwa mwaka. Tangazo hilo ni uamuzi wa kwanza wa aina yake wa kitengo chochote cha Israeli pamoja na serikali ya Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Vedant Patel amesema vitengo vitano vya vikosi vya usalama vilifanya ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Vitengo vinne kati ya hivi vimerekebisha kikamilifu ukiukaji huu, jambo ambalo tunatarajia washirika kufanya. Kwa kitengo kilichosalia, tunaendelea kuwa katika mashauriano na mazungumzo na serikali ya Israel. Amewasilisha taarifa za ziada kuhusu kitengo hicho. Idara hiyo imekanusha madai kuwa iliunga mkono chini ya shirikisho la kisiasa kwa uendeshaji na usaidizi wa kijeshi kwa kitengo hicho, licha ya kutoweza kusema iwapo kimekuwa na uwajibikaji ama la. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa wajumbe wa makundi ya wapiganaji wa Kipalestina ya Hamas wamekutana kwa mazungumzo mjini Beijing na kutangaza nia yao ya kufikia maridhiano. Makundi hasimu ya wapiganaji wa Kipalestina ya Hamas pamoja na Fatah wameelezea nia yao ya kisiasa ya kutaka maridhiano kwa njia ya mazungumzo walipokutana mjini Beijing. Hayo yameelezwa hii leo na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Lin Jian. Kutokana na mwaliko wa China, wawakilishi wa kundi la Fatah na Hamas waliwasili mjini Beijing hivi karibuni na kubadilishana mawazo, kufanya mazungumzo ya kina na ya wazi juu ya kukuza maridhiano baina ya Wapalestina. Pande hizo mbili zimeelezea kikamilifu nia yao ya kisiasa ya kufikia maridhiano. Kupitia mazungumzo na mashauriano, tulijadili masuala mengi kuhusu na kufikia maendeleo chanya. Kwa muda sasa, makundi hayo mawili yameshindwa kumaliza mizozo yao ya kisiasa tangu wapiganaji wa Hamasi walipoiruhusu Fatah kutoka ukanda wa Gaza wakati wa vita vya muda mfupi vya mwaka wa 2007. Maafisa wa kundi la Hamas wameondoka mjini Cairo baada ya mazungumzo pamoja na maafisa wa upatanishi wa Misri kuhusu mapendekezo. Wanasema pendekezo jipya la kusitisha mapigano huko Gaza. Kituo cha televisheni cha Al Khashil News ambacho kina mafungamano na idara ya ujasusi ya Misri kimesema ujumbe wa Hamas utarejea mjini Cairo na jibu rasmi la maandishi kuhusu pendekezo hilo, bila hata hivyo kuelezea wazi ni siku gani hiyo. Mataifa matatu mapatanishi katika mzozo huo ambayo ni Misri, Marekani pamoja na Qatar yamekuwa yakijaribu katika wiki za hivi karibuni kuyafufua mazungumzo hayo yaliyokwama. Hamas inatakiwa kutoa jibu la kuafiki au la kuhusu mpango wa kusitishwa mapigano kwa siku 40 sambamba na kuachiliwa kwa mateka wa Israeli pamoja na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israel.
Siku ya Jumatatu jana, Israeli ilielezea wasiwasi wake kuhusu taarifa kwamba mahakama ya kimataifa ya ICC imekuwa katika maandalizi ya kutoa waranti ya kuwakamata baadhi ya maafisa wa serikali ya Tel Aviv kwa tuhuma zinazohusiana na mienendo yao katika vita dhidi ya kundi la Hamas vilivyodumu karibia miezi 7 sasa. Nchi ya Urusi imeishutumu Marekani na kusema kwamba kuwa ni undumila kuwili kwa kupinga uchunguzi wa mahakama ya kimataifa ya ICC kuhusu Israeli, lakini inaunga mkono waranti wa Marekani wa mahakama hiyo wa kuwakamata Rais Vladimir Putin. Urusi imeituhumu Marekani kwa kile ilichokosema kwamba ni undumila kuwili kwa kupinga uchunguzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa ICC kuhusu Israeli, lakini inaunga mkono waranti wa mahakama hiyo ya kumkamata Rais Vladimir Putin. Msemaji wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre alisema siku ya Jumatatu kuwa Marekani haiungi mkono uchunguzi wa ICC dhidi ya Israeli na kusisitiza kwamba mahakama hiyo haina mamlaka hiyo. ICC ambayo inaweza kuwashtaki watu binafsi kwa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji ya kimbali, imeanzisha uchunguzi dhidi ya kundi la Hamas kufuatia shambulio lao la Oktoba 7, lakini pia inawachunguza maafisa wa kijeshi katika jeshi la Israeli kufuatia operesheni yao ya kulipiza kisasi huko Gaza ambayo kwa sasa tayari imekwisha sababisha vifo vya zaidi ya watu 34,500. Idadi hiyo ya vifo imekuwa ikitolewa na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas, ambapo kundi hilo limeorodheshwa na Umoja wa Mataifa pamoja na Ulaya, Marekani pamoja na mataifa kadhaa ya Magharibi kuwa kundi hilo ni la kigaidi. Wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa nchi ya Ujerumani imeunga mkono upelekaji wa misaada kule Gaza. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Anel ameunga mkono misaada zaidi ya kibinadamu kupelekwa katika eneo la ukanda wa Gaza na suluhisho la mataifa mawili. Katika mazungumzo na waziri mwenzake wa nchi za Magharibi na Kiarabu mjini Riyadh, Saudi Arabia, amesema uhuru wa taifa la Palestina ni sehemu ya mchakato wa amani na suluhisho la serikali mbili bado ni lengo thabiti la serikali ya Ujerumani. Israeli inalikataa pendekezo hilo na kundi la Hamas linataka dola ya Palestina bila kutambua Israel. Akizungumzia msimamo huo, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia amesema kuendelea na mpango wa kijeshi na kuzuia kwa suluhisho la serikali mbili hakutanufaisha mtu yeyote zaidi ya wale wenye msimamo mkali wa pande zote, na bila shaka tutaendelea kuyumbisha usalama katika maeneo hayo. Waziri huyo alishiriki katika mkutano huo uliokuwa umeandaliwa na ushirikiano wa Saudi Arabia pamoja na Norway, ambao miongoni mwa ajenda zake ilikuwa ni suluhisho la mataifa mawili na kutambuliwa kwa Palestina. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na matangazo haya hapo unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa tuende katika bara la Afrika na moja kwa moja tunafika paka pale Mali, ambapo tunaambiwa jeshi la nchi hiyo limemuua kamanda mmoja wa IS. Mamlaka nchini Mali zinasema kwamba jeshi la nchi hiyo limemuua kamanda mmoja wa kundi liitwalo Dola la Kiislamu la Afrika Magharibi, Abu Huzei, ambaye operesheni iliyofanywa katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo Menaka. Katika taarifa iliyosomwa kwenye televisheni ya taifa, mamlaka nchini humo imesema kuwa kifo cha kiongozi huyo kilichotokea siku ya Jumapili kimethibitishwa baada ya operesheni hiyo kukamilika, lakini taarifa hiyo haikutoa maelezo zaidi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetangaza kitita cha hadi dola milioni 5 kwa atakaotoa taarifa zitakazofanikisha kupatikana kwa Hueze, ambaye alishutumiwa kushiriki katika shambulio la mwaka 2017 nchini Niger lililoua wanajeshi wanne wa Marekani na wengine wanne wa Niger. Kwa zaidi ya kipindi cha mwongo mmoja uliopita, mashambulizi yanayohusishwa na makundi yenye itikadi kali za Al-Qaeda pamoja na dola la Kiislamu Afrika Magharibi yamesababisha vifo vya maelfu ya watu nchini Mali, Niger pamoja na Burkina Faso na kusababisha hali ya usalama eneo la Sahel kuzorota kabisa. Tukiwa tuko hapo hapo katika nchi hiyo ya Mali, tunaambiwa mshirika wa waziri mkuu wa Mali amefungwa miaka 2 jela.
Mshirika wa waziri mkuu wa Mali anayehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa ukosoaji wa utawala wa kijeshi na kujadili mgawanyiko ndani ya vuguvugu la Juni 5 lililoongozwa maandamano yaliyosababisha mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2020. Tovuti ya kibinafsi nchini humo iitwayo Mali Jet imesema kuwa hukumu hiyo dhidi Albert Kadel Maiga inajumuisha kusimamishwa kwa kifungo cha mwaka mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kukashifu. Mwanasiasa huyo alikamatwa nyumbani kwake mnamo mwezi Machi baada ya kudai tofauti kati ya waziri mkuu Maiga pamoja na wanachama wengine wa utawala wa kijeshi unaongozwa na Kanali Kasim Gaita. Shughuli za kisiasa nchini Mali zimesitishwa kwa muda usiojulikana huku mwito wa kufanyika kwa uchaguzi wa kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia ukiongezeka. Tukimaliza na taarifa hii kutoka nchini Uingereza, tunaambia mtu aliyeshambulia watu kwa upanga amekamatwa. Mwanaume mwenye umri wa miaka 36 amekamatwa katika eneo la Haymarket mashariki mwa London. Polisi na huduma nyingine za dharura wamesema mtu mwenye upanga ameshambulia watu kwa kuwachoma upanga huo. Wanasema tuliitwa muda mfupi tu kabla ya majira saa 12 siku ya leo kuwa kuna gari limeingizwa kwenye nyumba katika eneo la Thor Garden na kwamba watu wamechomwa visu, polisi wamesema. Mshtukiwa aliendelea kuwashambulia wananchi wengine pamoja na maafisa wawili wa polisi. Tunasubiri taarifa kuhusu hali ya waliojeruhiwa, lakini mwanaume huyo amekamatwa katika eneo la tukio na yuko chini ya ulinzi wa polisi, wamesema. Katika michezo na burudani, tunaambiwa Salah ndiye aliyemkosea Klopp. Mohamed Salah amekosea kwa kuzozana na meneja wa Liverpool Klopp kwenye mstari wa kutoka nje ya uwanja wakati wa sare ya 2-2 siku ya Jumamosi dhidi ya West Ham, amesema mshambuliaji wa zamani wa ligi ya Premier Chris Sutton. Salah alikuwa amekalia benchi katika mchezo huo na akagombana na Klopp huku akijiandaa kuingia kama mchezaji wa akiba katika dakika za 79. Sare hile inawaacha Liverpool ambao wako nje ya ligi ya Europa pointi 5 nyuma ya vinara wa ligi kuu Arsenal. Sutton anasema tukio hilo alikumuonyesha vyema mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni mfungaji bora wa Reds msimu huu akiwa na mabao 24, lakini hajakuwa katika kiwango bora katika michezo ya hivi majuzi. Sikupenda, lakini nadhani Mo Salah ndiye alikosea, Sutton alisema kwenye kipindi cha Jumatatu usiku cha BBC Radio 5 Live. Anasema hana tofauti na mchezaji mwenzake wa Liverpool na ukweli ni kwamba kiwango chake hakijakuwa kizuri tangu aliporejea kutoka kwenye jeraha. Sina ubaya dhidi ya Salah na mchezaji mahiri ambaye amekuwa Liverpool, amekuwa na ajabu, lakini nadhani kuna mstari na kwamba bahati mbaya imevuka. Klopp ambaye anaondoka Liverpool mwishoni mwa msimu alimleta Salah Anfield mnamo Juni 2017 na amekuwa ni mmoja wa wachezaji wake wenye ushawishi mkubwa. Lakini Sutton anaamini kuwa Klopp alikuwa na kuchagua kikosi chake cha wachezaji wa sita wa kwanza aliohisi kwa kuipa Liverpool nafasi nzuri zaidi ya kupata ushindi. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya mchana, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Matangazo haya tulikuwa tunachambua huko na tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema.